Kando ya mto Yorodani, mwana wa nabii alipokata mti, chuma cha shoka kilianguka majini. Mwana wa nabii alipokata mti, kando ya mto Yorodani, mwana wa nabii alipokata mti, chuma cha shoka kilianguka majini. Mwana wa nabii alipokata mti, akalia, akalia kwa hofu. Chuma cha shoka kilianguka majini, akalia kwa huzuni kubwa, kwa maana chuma kiliazimwa.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli, kijiti hurejesha tumaini. Ni kweli, ni kweli, ni kweli, kijiti hurejesha tumaini. Ndipo Elisha mtu wa Mungu akafanya muujiza, muujiza wake, akakikata kile kijiti akakitupa ndani ya maji.
Pale pale, pale pale, pale pale chuma kikaelea. Pale pale, pale pale, pale pale chuma kikaelea. Chuma kilichoanguka ni ishara ya wokovu, unaangusha wokovu kwa dhambi unazozitenda. Kijiti kile ni ishara, ishara ya msalaba. Mwokozi Yesu aliteswa tupate wokovu. Maji ni yale magumu, mateso yanayokusonga, dhambi unazozitenda na kupoteza tumaini lako. Chuma kilichoanguka ishara ya wokovu, unaangusha wokovu kwa dhambi unazozitenda. Kijiti kile ni ishara, ishara ya msalaba. Mwokozi Yesu aliteswa tupate wokovu. Maji ni yale magumu, mateso yanayokusonga, dhambi unazozitenda na kupoteza tumaini lako.
Yesu, Yesu anakuita. Ijua maradhi uliyo nayo, Yesu anakuita. Pokea muujiza na wokovu wako kwa jina lake Yesu. Wewe unayelia na shida, usikate tamaa. Rejesha tumaini lako kwa Yesu, Yesu anakuita. Vichua maradhi uliyo nayo, Yesu anakuita. Pokea muujiza na wokovu wako kwa jina lake Yesu.
Hallelujah.
Amen. Hebu zipigieni.